Mwingine uliozikwa leo ni wa marehemu Silvanus Kassongo mkoani Iringa, kama anavyotueleza Robert Mayungu.
Upendo umeonekana ni jambo kubwa sana, ambapo kila aliyesimama hakusita kumsemea vizuri aliyekuwa mfanyakazi mwenzetu huyu ambaye ametangulia mbele za haki. Huyu ni Silvanus Kassongo, ambapo watu mbalimbali wamejitokeza na hawa ni baadhi ya wale waliopata nafasi ya kumzungumzia marehemu.
Hata Silvanus hakujua kama ataondoka kwa njia gani, hakujua. Kama angelikuwa hai anaamka, tungemuuliza kwamba Bwana, wewe ulijua utaondoka kwa njia hii ulioondoka? Angesema nilikuwa sijui, mimi nayeongea sijui, wewe uliyekaa hapo hujui. Hakuna anayejua, awe msomi, awe tajiri, awe mwenye cheo, hajui ataondoka kwa njia gani, lakini anayejua ni Mungu. Mungu peke yake ndiye anayejua.
Mara nyingi kwenye jamii, sitaki nirudie mahubiri ya mchungaji, tunakuwa wakorofi sana. Tunapozaliwa ni watu wanaotusaidia, hata majina tulionayo ni watu wanatupa. Mahusiano lazima tuwe tuishi na watu, lakini kuna wakati, kuna mhubiri mmoja alisema tunakuwa kama vifutu, tunakuwa na viburi, hatuwezi kuheshimu watu. Lakini leo tunapomzika Silvanus tunapata na neno ambalo linasema ukarimu, kitu ambacho Mungu ametuitia hapa. Hebu tusaidiane, tuishi wote kwa pamoja, kwa sababu ni mchango unaotoa duniani ndio wenye maana kuliko vitu vingine vyote.
Lakini tusikate tamaa kuona kwamba labda Mwenyezi Mungu ndo ameishia hapo kwa neema zake. Mwenyezi Mungu ni tajiri wa neema na hawezi kukata tamaa kuwapa watu wake neema zinazoendelea. Kwa hilo tumuombe yeye na tuvute subira, mambo yote yataenda vizuri chini yake.
Kwa sababu Mungu anasema ukishamaliza kazi unaondoka, haitegemei una umri gani. Ukiona wewe bado upo, basi ujue hujamaliza kazi ya Bwana. Tenda mema, ukimaliza utaondoka vizuri. Huyu bwana kaondoka vizuri kwa sababu ameondoka bila maumivu.
Aidha, wasifu wa marehemu ulisomwa mbele ya waombolezaji. Huyu ni kaka yake mkubwa ambaye kwa masikitiko makubwa amesema marehemu alikuwa ni mtu wa watu na alimpenda kila mtu, kwani hata katika nyumba yao wanasema hawajui kama atatokea mtu kama alivyokuwa Silvanus Kassongo.
Silvanus amekuwa ni kipenzi cha watu. Kwetu familia amekuwa zaidi ya mtoto, amekuwa ni baba, pamoja na umri wake ni mdogo, amekuwa mshauri kwa familia na ukoo kwa ujumla, koo zote kwa upande wa mama na kwa upande wa baba, kwa shangazi zake, kwa wajomba zake, baba zake wadogo, kote amekuwa ni wa mfano. Tumeachiwa pengo ambalo kwa kweli Silvanus amekuwa ni wa pekee, niseme halitazibika.
Kwamba tulimwomba Mungu wa atasikia.
Hii ndio safari ya mwisho ya aliyekuwa mwenzetu. Huyu ni Silvanus Kassongo. Tumefanya naye kazi kwa muda mchache katika kampuni yetu ya Azam Media. Mahali hapa ndo tutamwacha peke yake, na ikumbuke kwamba siku zote tenda mema ili ufaidike katika dunia nyingine. Kutoka kwenye eneo hili la makaburi ya Igeleke, Iringa, Robert Mayungu, Azam News.